Yo bwana, msanii Harmonize ameonekana kufurahishwa na nyimbo ya Diamond Pltnumz ambayo inajulikana kama vile Komasava, na ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameweza kuicheza ile nyimbo ile. Hajawahi kuicheza mahali popote, wala Diamond Pltnumz hajawahi kucheza nyimbo za Harmonize mahali popote. Lakini leo kutokana na wawili hawa kukutana, basi kuna vitu fulani wameonyesha hapa kuwa ni mabrother. Sasa sijui wameonyesha mbele ya kamera tu, lakini rohoni mambo yako kikufuli kufuli, sababu msanii Harmonize katika show ile ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na tuzo za Trace Awards, ambaye ameanza kutumbuiza alikuwa ni msanii Harmonize. Baada ya kutumbuiza pale, Diamond Pltnumz ameonekana akicheza ile nyimbo ya Harmonize vile ile inajulikana kama vile Mandakiwe remix. Sasa Diamond Pltnumz alikuwa anaicheza sana huku akiwa anafurahia, lakini baadaye baada ya Harmonize kuperform Diamond Pltnumz amekuja kuperform, na katika show ile basi Harmonize ameonekana akiwa na furaha sana kwa sababu alikuwa anacheza nyimbo ya Komasava vizuri, na hata pia kwa ile staili ya kusalimia alikuwa anasalimiana vizuri tu Komasava ile ya Diamond Pltnumz. Hii ni kuonyesha kuwa bwana Harmonize anamkubali sana Diamond Pltnumz, na pia Diamond Pltnumz anamkubali sana Harmonize. Wawili hawa nyuma hapo ilikuwa ni mvurugano tu sababu hata kusalimiana ilikuwa ni vigumu. Nakumbuka mara ya mwisho Diamond Pltnumz akimwambia Harmonize ya kwamba nipe mkono tushindane. Sasa kutokana na kauli ile basi Harmonize akawa anaogopa kumsalimia Diamond Pltnumz, huku akiamini kuwa nyota yake itachukuliwa, nyota yake ya kimziki itachukuliwa tu pale ambapo atamsalimia Diamond Pltnumz. Lakini kwenye hili tamasha la tuzo za Trace Awards, mtazamaji, Diamond Pltnumz na Harmonize ameweza kusalimiana tu, hakuna lolote, hakuna chochote ambacho kimetokea. Wapo wengine wakisema kwamba sasa hivi Harmonize pia yeye uchawi ako nao, sasa wakisalimiana basi hakuna shida. Lakini pia kuna kitendo fulani ambacho hakijaridhisha mashabiki hapa ambacho kimeweza kutokea maeneo ya pale kwenye tamasha lile la Trace Awards ambalo limeweza kufanyika maeneo ya Zanzibar pale. Sasa ni kitu fulani inaonyesha kabisa Diamond Pltnumz ameweza kumkausha ama ameweza kumkatalia Harmonize. Sijui kama hajasikia ama ni kiburi ama kumeendaje, sababu Diamond Pltnumz ndo ambaye alifika wa kwanza kwenye lile tamasha. Baada ya kufika wa kwanza pale, sasa akawa anapiga story, alafu Harmonize akafika nyuma ya Diamond Pltnumz. Baada ya kuingia pale akamkuta Diamond Pltnumz akiwa anasalimia salimia watu. Sasa pia yeye Harmonize akaanza kusalimia salimia watu pale. Katika kusalimia watu akamwona na Diamond kwa mbali, akaweza kumuita oi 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 oi, lakini mwamba akawa ameuchubua tu. Yeye hageuki kumsalimia Harmonize, bali anaendelea na mazungumzo yake. Sasa watu wengi wamecomment sana wakisema kwamba Diamond Pltnumz amesikia lakini hakutaka kugeuka kumsalimia Harmonize. Yani Harmonize ndo alikuwa anamuita Diamond Pltnumz sababu alikuwa yuko kiumbali kidogo, alikuwa anamuita aweze kumsalimia, lakini kutokana na umbali ule basi Diamond Pltnumz hajageuka, lakini Harmonize ameita kwa sauti. Sasa sijui kama Diamond Pltnumz hajasikia hapa ama ameweza kuvimba tu, hataki kumsalimia bwana mdogo wa Chitoholi, Asake wa Chitoholi ama Asake wa Mtwara ambaye anajulikana kama vile Konde Boy, call me number one. Lakini baada ya Harmonize kumuita na hakuitikia, basi Harmonize akaendelea na mambo yake hapa. Wengine wana comment wanasema kwamba ni vile ambavyo Harmonize amemuita Diamond Pltnumz, sababu hajamuita na jina lake, amemuita oi oi oi. Sasa watu wanasema pale angesema Simba la Masimba Dangote, basi Diamond Pltnumz angeweza kugeuka. Sijui una lipi la kucomment mtazamaji, unaweza ukanikomentia hapo. Sasa baada ya hapo mtazamaji, Harmonize naye Kwa kweli hii siku ya Trace Awards hakuwa na bahati kweli kweli. Baada ya kukaushiwa na Diamond Platnumz, mpaka mpenzi wake naye akaweza kumkaushia. Mpenzi wake ambaye ni Abigail Chams alikuwa amekaa pale na warembo wengine sasa kwenye ile tuzo sababu pia mpenzi wake ambaye ni Abigail Chams aliweza kuchaguliwa kwenye zile Trace Awards, lakini hakuambulia chochote. Sasa baada ya kuwa ameketi pale ameonekana Harmonize ameonekana akimfanyia dharau, yani Harmonize amefanyiwa dharau na huyu mrembo kiukweli, sababu Harmonize baada ya kufika pale akamvuta yule mrembo akamwambia, bwana njoo tuzungumze hapa pembeni. Sasa amemtoa yule mrembo ikiwa ameketi na warembo wenzake wengi. Sasa ni kama hivi Abigail Chams aliona haya kutoka pale akamkaushia Harmonize akamwambia, bwana mimi siwezi kutoka, labda baadaye tutaonana. Kikweli ni aibu imemfika Harmonize pale. Yani mrembo wako anakukatalia mbele ya warembo wengine sababu tu kisa haya. Watu wamekariri picha hii vibaya, lakini Harmonize kama kawaida yeye ameendelea kusonga mbele tu, hakujali lolote. Sasa mtazamaji, sijui una lipi la kucomment hapa. Kama unaona Abigail Chams kitendo alichokifanya ni kitu kizuri, basi kapate kundondoshea comment kwenye comment section, ama kama unasema kwamba Abigail Chams aka Furaha ameweza kuzengua hapa, basi pia dondosha comment yako, niambie bwana Abigail Chams takuwa hapa amemzengua Harmonize. Kwa nini? Kama ni mpenzi wake na kama namwamini, kwa nini hakutaka kutoka pale kwenda kuongea na Harmonize? Ama ni haya za uso bwana, sijui Abigail Chams amepigaje hapa sababu ameweza kumkaushia mwanetu Konde Boy Komi number 1 aka Jeshi